Ebana, nimeona kilichoandikwa na shemeji yangu Nandy. Kwanza mi ni moja ya watu ambao namtakia mema yeye na familia yake. Mume wake ni rafiki yangu Billnass, moja ya watu ambao waliwahi kunisaidia miaka ambayo nilikuwa napitia matatizo makubwa sana kwenye maisha yangu. Billnass alikuwa ndio msanii ambaye ananipokelea simu na kutoa msaada pale ambako unapokuwa unahitajika. Sijawahi kulizungumza hilo kwenye public, leo nimeamua kuliweka hadharani kuonyesha kwamba sina tatizo lolote na Nandy wala familia yake. La pili, mimi niliulizwa swali kutokana na kile alichokizungumza Chui. Chui alisema hivi, yeye kwa sasa ana focus na global. Kwa sasa yeye sio msanii wa kupiga show kitambaa cheupe. Kitambaa cheupe inamilikiwa na mwanamke Jessica Kikumbi, lakini Chui alisema yeye focus na show za kitambaa cheupe. Chui hakuishia hapo, alisema yeye show zake sio show za miaka 30 ya Bongo Flava. Show ya miaka 30 ya Bongo Flava ni show ya wakongwe wachonga njia wa mziki wetu, lakini akasema yeye sio kupiga show Tarime. Kwa hiyo tukalibeba lile kwamba msanii huyu yeye level yake ni ya kimataifa, amesema sio msanii wa ndani. Nilivyoona cover ya msanii huyo ambaye ametoka kujinasibu kwamba yeye sasa hivi akili yake inaangalia global, yeye ni global artist, anaenda kumsindikiza shemeji yetu Nandy kwenye show yake Kahama. Ndio maana nilipoulizwa na waandishi, ndio maana nikasema huyu sio global artist, sio international artist, kutokana na kile alichokuwa amekizungumza mwenyewe kupingana na kinachoonekana. So mimi sikuzungumzia Nandy Festival, nilizungumzia kauli za huyo msanii ambaye Nandy ameamua kumtetea. Sasa kosa langu mimi liko wapi? Msanii amesema yeye show zake sio za kitambaa cheupe, yeye ana focus global. Msanii amesema yeye show zake sio za miaka 30 ya Bongo Flava. Mbona Jessica Kikumbi akulalamika? Mmiliki wa kitambaa cheupe ni mwanamke, akulalamika. Lakini pia waandaaji wa miaka 30 ya Bongo Flava hawakulalamika. Kwa nini mimi kusema kutokana na kinachoonekana iwe tatizo? Nandy, sina tatizo na wewe, unalijua hilo, mumeo anajua hilo. Maisha ya mziki yaendelee.